Assalamu alaikum. Al-lughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Somo letu lililopita, video yetu iliyopita, tulianza kuangalia kitu kinachoitwa dhamiri. Tulisoma dhamiri ni nini, tukafahamu maana ya dhamiri. Kwa kurudia tu kwamba tulisoma kwamba dhamiri ni jina ambalo linajulisha mzungumzaji. Dhamiri ni jina ambalo linajulisha mzungumzaji au mukhatabin, au mwenye kusemezwa, au mwenye kuzungumzishwa kwa Kiswahili kingine. Dhamiri ni jina ambalo linamjulisha mzungumzaji au mwenye kusemezwa au mtu ambaye yuko mbali, hayupo hapo karibu. Ndio maana ya dhamiri. Na tuliangalia na tukasoma kwamba dhamiri imegawanyika sehemu tatu, au dhamiri imegawanyika vigawanyo vitatu. Dhamiri, ukiulizwa dhamiri imegawanyika vigawanyo vingapi au imegawanyika sehemu ngapi, unajibu kwamba dhamiri imegawanyika sehemu tatu. Tukaanza kuangalia sehemu ya kwanza kwenye video yetu iliyopita, tukaangalia dhamirul mutakallimi. Dhamiri ya kwanza ni dhamirul mutakallimi, dhamiri ya mwenye kuzungumza. Dhamiri ya mwenye kuzungumza. Tuliziangalia dhamiri nyingi za mwenye kuzungumza, lakini miongoni mwa hizo dhamiri tulizoziangalia kuna dhamiri ana, maana yake mimi. Ana maana yake mimi. Sawa, na tukatolea mfano, unaweza kusema ana Muhammadun, mimi ni Muhammad. Kwa hiyo hilo neno ana ni jina ambalo linajulisha mzungumzaji. Sawa, ni dhamiri, lakini dhamiri yenyewe hapo inajulisha nini? Mzungumzaji. Kwa hiyo hicho ndio kigawanyo cha kwanza cha dhamiri. Katika vile vigawanyo vitatu, dhamiri ya kwanza inaitwa dhamirul mutakallimi. Sawa, tuliangalia hiyo ana maana yake mimi, na nahnu maana yake sisi. Nahnu sisi. Unaweza ukasema nahnu twalibuna, sisi ni wanafunzi. Nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu. Na hizo dhamiri zinatumika kwa mwanamke na mwanaume. Dhamiri ya mwenye kuzungumza ambayo ni ana na nahanu, sawa, na zile zingine ambazo tuziangalia inatumika kwa mwanamke na mwanamme. Wanawake wakiwa wengi watasema nahnu, maana yake sisi. Wanaume pia wakiwa wengi watasema hivyo hivyo nahnu, maana yake sisi. Nahnu muslimatun, wanawake wakitaka kusema kwamba sisi ni Waislamu watasema nahnu muslimatun, sisi ni Waislamu. Muslimatun ni Waislamu wa kike. Wanaume wakitaka kusema sisi ni Waislamu watasema nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu, kwa maana kwamba muslimuna maana yake Waislamu wa kiume. Sasa dhamiri zimegawanyika sehemu tatu. Tuliangalia sehemu ya kwanza, leo tunaangalia sehemu ya pili. Leo tunaangalia kigawanyo cha pili cha dhamiri. Dhamiri ya pili inaitwa dhamirul mukhatabi. Dhamirul mukhatabi maana yake dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa au dhamiri ya mwenye kusemezwa. Sawa, eh? Na unatakiwa utambue kwamba dhamiri maana yake ni jina, jina ambalo linajulisha mwenye kuzungumza au mwenye kusemezwa au mtu ambaye hayupo, yuko mbali. Sawa. Kwa hiyo kigawanyo cha pili cha dhamiri, dhamiri yetu ya leo tunaangalia dhamirul mukhatabi, dhamiri ya mwenye kusemezwa. Hizi dhamirul mukhatabi ziko nyingi zaidi ya hizi ambazo nimeziandika hapa, lakini zingine hatutozisoma, tuzikariri kwanza hizi hizi, hizo zingine tukifika katika darasa za mbele tutaweza kuzifahamu. Lakini leo nimeziandika dhamiri 1, 2, 3, 4, 5. Hizi dhamiri tano zote ni dhamirul mukhatabi, dhamiri za au dhamiri ya mwenye kusemezwa. Adhamiru dhamiri, dhamirul mukhatabi, kigawanyo cha pili cha dhamiri ni dhamirul mukhatabi, dhamiri ya mwenye kusemezwa. Ya kwanza ni anta. Anta maana yake wewe, lakini anta inatumika kwa mwanaume mmoja. Ukiwa unazungumza na mwanaume mmoja, ikiwa unamsemeza au unamsemesha Mwanaume mmoja, utamwambia anta, yaani wewe mmoja wa kiume. Anta maana yake wewe, lakini mmoja wa kiume, akiwa huyu mmoja wa kiume, sawa. Kwa hiyo utasema, tukiangalia mfano kwa kutumia dhamirul mukhatabi anta, mfano wetu anta mudarrisun, wewe ni mwalimu. Anta mudarrisun, wewe ni mwalimu. Mudarrisun, mwalimu wa kiume huyo, sawa. Kwa hiyo hapa tumetunga sentensi kwa kutumia dhamirul mukhatabi ambayo ni anta yenye maana ya wewe. Dhwamirul mukhatabi ya pili anti. Anti maana yake pia wewe. Anta ni wewe na anti maana yake wewe, lakini anti unaitumia kwa mwanamke mmoja. Akiwa mwanamke mmoja unamsemeza, unamzungumzisha, sawa, utamwambia anti, maana yake wewe. Tofauti lugha zingine, mfano Kiswahili, wewe ni wewe, akiwa mwanamke mwanamume unatumia hiyo hiyo wewe, wewe. Wewe nenda shule, si wewe, awe mwanamke awe mwanaume ni wewe. Kiingereza hivyo hivyo unatumia you. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni pana. Sawa, lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni pana. Mwanamke kuna namna yake ya kuzungumza naye na mwanaume kuna namna yake ya kuzungumza naye. Wakiwa wawili kuna namna yao ya kuzungumza nao, wakiwa wengi wanaume au wengi wa kike pia kuna namna yake ya kuzungumza nao. Kwa hiyo anti ni dhamirul mukhatabi, lakini inatumika kwa mwanamke, ina maana ya wewe, yani wewe mmoja wa kike. Tuangalie mfano kwa kutumia dhamirul mukhatabi anti. Anti mudarrisatun, wewe ni mwalimu. Anti mudarrisatun, wewe ni mwalimu. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wa kike kwa sababu mwishoni kuna herufi ta. Hii inatofautisha kwamba kati ya mwanamke na mwanaume, kwa maana kwamba jina hili ni la kike. Mudarrisun, mwalimu wa kiume. Mudarrisatun, mwalimu wa kike. Kwa hiyo utamwambia anti mudarrisatun, wewe ni mwalimu. Ukisema anta mudarrisatun ni makosa, kwa sababu dhamirul mukhatabi anta inatumika kwa mwanaume mmoja, sio kwa mwanamke. Kwa lazima useme anti mudarrisatun. Kwa hiyo hii ni dhamirul mukhatabi ya pili, dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa. Dhamiri ya tatu katika dhamirul mukhatabi ni inaitwa au tunaweza kuisoma antuma. Antuma maana yake nyinyi wawili. Antuma maana yake nyinyi wawili. Sasa dhamiri hii, sawa, ambayo inatumika kwa watu hawa wawili, inatumika kote kote kwa wanaume na wanawake. Wakiwa wanaume wawili utasema antuma, maana yake nyinyi. Wakiwa wanawake wawili utasema antuma, maana yake nyinyi. Hii inatumika pande zote mbili, dhamiri antuma ikiwa ina maana ya nyinyi wawili, sawa, nyinyi wawili. Waarabu wingi unaanza vitu vitatu, vitu vikiwa viwili sio vingi. Kwenye lugha ya Kiarabu vitu vikiwa viwili sio vingi, vingi vinaanza vitatu na kuendelea. Hebu tuangalie mifano yetu kwa kutumia dhamirul mukhatabi antuma. Tuangalie mifano yetu. Antuma mudarrisani, nyinyi ni walimu wawili, au nyinyi ni walimu, ukimaanisha kwamba walimu wawili wa kiume. Mudarrisani, walimu wawili wa kiume. Antuma mudarrisani. Na je, ukitaka kusema nyinyi ni walimu wawili wa kike utasemaje? Utaitumia hii dhamiri antuma, dhamirul mukhatabi antuma, kwa sababu hii inatumika pande zote, jinsia ya kike, jinsia ya kiume, lakini inatumika kwa wawili. Mfano, umemuona Mariam, umemuona na Zainab, hao ni walimu, sawa, walimu wanafundisha shule. Ukataka kuwaambia nyinyi ni walimu, kwa sababu hao ni wawili, utatumia dhamiri antuma, sawa. Antuma ina maana nyinyi wawili, wawe wa kiume au wa kike. Kwa hiyo utamwambia Zainab na Mariam, utawaambia antuma mudarrisatani, nyinyi ni walimu. Mudarrisatani, walimu wa kike wawili, mudarrisatani. Sawa. Kama umemuona Muhammad na umemuona Umar, alafu wao kazi yao ni kufundisha, ni walimu, utawaambia hivyo hivyo antuma mudarrisani, sawa, mudarrisani, nyinyi ni walimu wa kiume, sawa, nyinyi ni walimu.
Walimu hawa wawili wa kiume. Kwa hiyo dhamirul mukhatabi antuma inatumika pande zote kwa wanawake na wanaume, lakini sharti wawe wawili, kwa sababu antuma ina maana ya nyinyi wawili, wawe wa kiume au wawe wa kike. Dhamirul mukhatabi nyingine antum. Antum maana yake nyinyi wengi wa kiume, nyinyi wengi wakiwa wanaume kuanzia watatu na kuendelea. Umemwona Muhammad, umemwona Aliyun, umemwona Umar, sawa, labda umemwona na Saidi, wanne hao. Afu hao ni waalimu, utawaambia nyinyi ni waalimu wengi, sawa. Kwa hiyo utatumia antum, nyinyi wengi, sio antuma, kwa sababu antuma inatumika kwa wawili. Kwa hiyo utasema antum, nyinyi, sawa. Ndio maana inaitwa dhamirul mukhatabi, dhamiri ya mwenye kusemezwa au wenye kusemezwa. Ndio maana unasema antum, maana yake nyinyi, unawaona, upo nao ana kwa ana, unawasemeza nyinyi, sawa. Ile dhamiri tuliyosoma nyuma, dhamiru mutakallimi, dhamiri ya mwenye kuongea, unasema ana, mimi, ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Hapo haumsemezi mtu, haumuongeleshi mtu, unaongea we mwenyewe, mimi ni mwalimu, au nahnu mudarrisuna, sisi ni walimu. Kwa hiyo nahnu, ana, hiyo ni dhamirul mutakallimi, dhamiri ya mwenye kuzungumza. Lakini antum, nyinyi, hii ni dhamiri ya mwenye kusemezwa au wenye kusemezwa. Kwa hiyo antum maana yake nyinyi wengi wa kiume, nyinyi ni waalimu. Utasema antum mudarrisuna, nyinyi ni waalimu wa kiume, sawa. Umeona wanaume wengi kuanzia watatu na kuendelea kwamba wao ni waalimu, basi ukitaka kuambia nyinyi ni waalimu utasema antum mudarrisuna, nyinyi ni waalimu. Dhamiri yetu ya mwisho, dhamirul mukhatabi, antunna. Antunna pia ina maana ya nyinyi, lakini wakiwa wanawake wengi. Antunna, nyinyi wengi wa kike. Antunna, nyinyi wengi wa kike. Tofauti na hii antum, nyinyi wengi wa kiume. Kwa hiyo ukimwona Mariam, Fatima, Zainabu, Ruqayya, sawa, kwamba hao ni waalimu. Mfano hao ni waalimu, kazi yao ni ya ualimu. Unataka kuambia nyinyi ni walimu, utasema antunna mudarrisatun, sio mudarrisuna. Mudarrisuna ni walimu wengi wa kiume, kwa unatakiwa useme mudarrisatun ni walimu wengi wa kike, sawa. Kwa hiyo antunna mudarrisatun, nyinyi ni walimu wa kike. Antunna, nyinyi, mudarrisatun ni walimu wa kike. Kwa hiyo antum na antunna zote zina maana ya nyinyi, yani wengi, ila tu tofauti ni kwamba antum inatumika kwa wengi wa wanaume, antunna wengi wa kike. Anta na anti zote zina maana ya wewe mmoja, wewe, sawa? Lakini anta inatumika kwa mwanaume, anti kwa mwanamke. Antuma inatumika pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanamume. Antuma maana yake nyinyi wawili, sawa, wawe wa kiume wawe wa kike, unaambia antuma, antuma mudarrisani, antuma mudarrisatani. Kwa hiyo hizi ndio dhamirul mukhatabi, yani dhamiri za mwenye kuzungumzishwa, dhamiri za mtu mwenye kuzungumzishwa au mwenye kusemezwa. Anta, wewe mmoja wa kiume. Anti, wewe mmoja wa kike. Antuma, nyinyi wawili wa kiume au wa kike. Antum, nyinyi wengi wa kiume. Antunna, nyinyi wengi wa kike. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.